Sawa, ni hasira tu na wivu, si unajua? Mimi sitamani tena nianze kulia.
Chopi wangu mwenyewe ukiwa na kasira kako.
Na hasira ndio napigania penzi langu. Yaani nimemwangalia hapa nilipoingia ila nikaona tu nifiche aibu.
Basi punguza hasira na maji.
Asante, vipi? Kuhusu dukani imekuwaje?
Ah, dukani. Nimeenda leo mchana. Ngoja nikachukue mafaili ili nikupe mrejesho. Alafu yule kijana pale dukani amechukua vitu vya 50,000. Lakini kesho la analeta.
Sawa, uwe makini.
Haya, ngoja.
Uwe makini nao maana yani mimi siwaamini amini wale.
Ndio jinsi watu walivyo.
Sawa, data yani wanasema memory. Mali bila daftari.
Usha bila habari. Umeona kuna hawa hapa wamechukua mzigo hawa. Umeona 300,000 wamelipa keshi. Lakini kuna hao wametoa nini? Wametoa nusu. Hawa 250,000. Alafu tena kuna unaona hawa wamechukua mzigo wa 800,000.
Safi.
Kwa mambo yanaenda vizuri.
Nimefurahi. Uwe makini tu. Baba baba.
Sikuangushi. Nakupenda.
Penda pia.
Na bahati mbaya mie kupendwa nawe, moyo moyo unauma, moyo moyo unauma.
Hodi. Karibu. Karibu mwanangu. Umenikumbuka leo?
Shikamoo mama.
Maraba, ujambo binti yangu?
Mi si jambo, sijui wewe.
Ah, salama kabisa. Vipi? Mbona kuona kama vile yani sijakuzoea mimi kuwa hivyo.
Amna mama, mi niko sawa tu. Naona ndo ulikuwa unaandaa chakula cha mchana.
Skora huko sawa. Skora hapana, hauko sawa mwanangu. Nini tatizo? Mbona yani ninapokutazama ujue tokea ulivyoingia pale unakuja unakaa yani kweli unajilazimisha kuonyesha uchangamfu, lakini sijakuzoea hivyo binti yangu. Kuna shida gani?
Ah, unajua mama, siku ambayo tulioana mimi na mwanao, mamangu aliniambia kwamba endapo chochote kikitokea kwenye ndoa yangu, basi mamangu wa kwanza ni wewe.
Na ni sawa, ni sahihi kabisa, wala hajakosea. Yaani wazazi wako hawajakosea kukwambia hivyo.
Kwa hiyo mi na mume wangu, mamangu, kuna tatizo limetokea. Yaani mpaka hivi ninavyokuambia sijalala nyumbani na karibia mwezi na mume wangu sijalala.
Haujalala kwa Karis
Ndiyo mama.
karibia mwezi mmoja, shida ni nini?
Mama, kuna matatizo yalitokea
Matatizo gani?
na mkosaji nilikuwa ni mimi. Ndio maana hata sikuja muda wote huo, lakini nilijua nitahandle, lakini nimeshindwa.
Usilie mwanangu, usilie. Nielezee kwa utaratibu. Umenielewa? Mimi ninachojiuliza kwamba ni matatizo gani ambayo nyinyi mliamua kukaa nayo bila kuja kuongea hapa nyumbani? Yaani hicho ndo ninachojiuliza. Shida ilikuwa ni nini? Wewe ulikuwa umemkosea nini mwenzio?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Relax, relax unavyozungumza. Umenielewa mwanangu? So unajua kama nakupenda binti yangu. Eh? Nakupenda binti yangu. Wewe kwanza ni mtu wa Mungu. Umenielewa? Unampenda Mungu. Kwa hiyo usilie, nielezee vizuri alichokufanyia Karis. Karis ni mtoto wangu, namjua. Umenielewa? Haya, relax yo, zungumza.
Ah, mama, kiusema kweli tumegombana. Mi nimekubali kuwa nilimkosea mume wangu. Nilimkosea tena, nilimkosea sana tu. Lakini sasa hataki kuniona wala hataki kuwa na mimi.
Ulimkosea kitu gani? Hebu niambie. Kitu gani ulichomkosea mpaka yeye hataki kwamba asikuone kwa macho? Kipi kikubwa ambacho wewe umemfanyia?
Yaani tulikosana tu mama, kawaida tu kwenye ndoa. Lakini sasa yeye kaamua kwenda kuishi nyumbani kwa mwanamke mwingine ambaye ana hela.
Ameamua kuishi na nani?
Ameamua kwenda kuishi kwenye nyumba ya mwanamke mwingine. Mwanamke mwenyewe ni mkubwa, yaani wewe na yeye mkiwekwa hapo, yaani ni kama vile ni mtu na mdogo wako.
Mwanangu mimi ameamua kwenda kuishi na mwanamke mwingine, amejimilikisha yani. Si ndio?
Ndio.
Ndio sababu nilikuwa nataka nijue kwamba mlichotendeana, yani kosa gani kubwa ambalo nyinyi mlinificha tokea kipindi hicho. Sasa hivi maji yamewafika shingoni. Binti yangu ndo unaona bora useme. Mimi Karis hakuniambia chochote. Hebu nielezee kwamba yani shida ilikuwa ni nini? Wewe ulimfanyia nini mwenzio mpaka akaamua kufanya vitu kama hivyo?
Yaani mama, mi nilimdanganya. Sasa nilivyomdanganya akajua kuwa nimemdanganya, akakasirika, ndo akaanza kwenda kuishi kwa huyo mshangazi wake.
I wonder.
Yaani unajua umenichanganya sana mwanangu. Umenichanganya binti yangu. Mwanangu nilivyomlea, leo hii anaenda kuishi na mshangazi, mwanamke aliyemzidi umri. Mwanangu, nakupromise, niachie. So unaniaminia mamako eh?
Ndio mama.
Unaniaminia vizuri? Umekiona hichi? Yaani mimi namfuata huko huko aliko. Unaujua mtaa gani alipo?
Ukishuka pale stendi na gari unaulizia tu kuna nyumba ya askari pale amejenga, ni mama.
Askari?
Ni askari huyo mama ndio.
Hata kama akiwa askari mimi simuogopi.
Okay.
Mimi simuogopi. Mimi nakwenda pale namchomoa mwanangu narudi naye hapa kwenye huu mlango huu. Si unaniaminia mamako mkwe? Eh?
Ndio mama.
Imeniuma sana.
Sawa mama, basi ngoja mimi niende, maana naishi kwa rafiki yangu. Sasa wakati naondoka sijamuaga. Afu dada mwenyewe ni mshari kweli, akigundua sipo yani ni mkali.
Mwanangu, ungekuja tu kuishi hapa. Sio lazima ukaishi huko. Mimi si mamako. Eh? Sasa kwa nini unapata shida kuishi kwenye majumba ya watu wakati mimi nipo hapa mwanangu? Eh? Tunachopata tunakula kama hivi na menya ndizi. Eh? Tunakunywa vichai. Tunakula mwanangu tunachokipata. Eh?
Hamna mama, ni kwa sababu tu nataka kukaa karibu na mume wangu. Sitaki kumwacha, bado nampenda, namuhitaji sana.
Utanyanyasika kwa watu. Mimi nakwambiaje mwanangu? Mimi nalimaliza ili tatizo.
Sasa mama, mimi ngoja niende, maana sasa naishi kwa rafiki yangu alafu sijamuaga na namjua ni mshari kweli.
Na.
Akigundua kuwa sipo atakasirika sana.
Kwa hiyo unaishi maeneo gani mwanangu?
Mimi naishi pale nilipokuwa nakaa na mume wangu kwa bondeni kidogo.
Yaani ni aibu hii aisee. Da. Basi sawa mwanangu. Mimi subiri nikusaidie nauli. Hichi kidogo nilichokuwa nacho mwanangu ni kusapoti upate kufika nyumbani. Umenielewa mama eh?
Asante mama. Asante.
Haya. Da. Yaani Karis. Hii hapa binti yangu.
Asante mama.
Haya mwanangu.
Mungu akubariki mamangu.
Maskini ya Mungu, unapitia mitihani mama. Tusameheane mwanangu. Umesikia mama eh?
Sawa, mimi ngoja.
Ndo dunia ilivyo. Nitaongea naye tu mwanangu.
Sawa basi, ngoja mimi nikuache basi.
Basi sawa. Haina shida mama. Karibu sana. Karibu sana.
Asante mama.
Mimi namenya vindizi hapa, muda si mrefu natoka.
Sawa.
Umesikia eh? Ah. Yaani Karis. Ah. Hata hamu tena kumenya hivi vindizi hapa, hata hamu yenyewe tena haipo. Kanivuruga sana ise. Yaani kanivuruga sana. Ah.
Nisikize Julian mwanangu. Nishakwambia siwezi nikavumilia kitu ambacho kinanikwaza, kinaniumiza ndani ya moyo wangu. Nishakuchoka mwanangu. Wewe fanya tu harakati za kutoka huko mwanangu.
Sasa Lizo, mimi nitaenda wapi unajua?
Unachekesha kweli mwanangu. Mwanangu wewe ni mwanaume, afu wewe ni mtu mzima. Sasa mwanangu unashindaje kukaza rafiki yangu? Kwa mwanangu nisingekaza si mpaka leo tungekuwa tunaishi wapi sasa? Mimi ningebweteka kama wewe yani. Kike kike labda kulelewa kama jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Ningekuwa wapi? Wewe ungefikia wapi kuhusiana na hili geto mwanangu? Mwanangu sikia. Kwa hiyo mwanangu wewe si ulisema mwana akakupa 20,000, si ndio?
Yeah, Auntie Pelia alinipa.
Baridi mwanangu, fresh. Mimi nakubless. Nauli najua kabisa kule ni 25,000, lakini nakupa 10. Itakusaidia kule 5,000. Hiyo 5,000 nyingine utajazia kwenye nauli itakuwa 25,000. Mimi sina kipengele kingine cha kuongea cha kwanza kubembelezana kila siku kama vile watoto mwanangu. Sikia mwanangu, hii hapa tena nilikuwa nimeshajiandaa kabisa. Shika. Itakusaidia mwanangu mbele ya safari. Shika mwanangu, acha unyonge mwanangu, nishakuchoka wewe ni nani? Alafu mwanangu wewe ni mwanaume nikukaza. Alafu kitu kingine, alafu hiyo hela 20,000. Si ungeenda kupanga mwanangu. Watu sisi tumeshaanzia chini. Tumeanzia mwanangu maboksi, mitaloni kule mwanangu, dakika za mwisho leo tuna geto yetu. Sio lazima uanze kama mimi mjomba. Sasa mwanangu, mbona uko mtu mzima lakini hauelewi kitu chochote ambacho kinaendelea katika maisha rafiki yangu? Wasikia mwanangu, mimi nishamaliza. Kitu ambacho nimesha kubless hicho, Mungu ndo anajua kwamba mimi nitanilipa kitu gani, lakini mimi sitaki unilipe. Family life. Mimi nimekupa bure. Sikia mwanangu, chukua begi lako utembee.
Kwa hiyo pakilo dene nsogo kwe. Yaani siku mimi naenda.
Mjomba, tusiongezae kilugha mwanangu, wewe tembea. Sitaki mambo mengi. Wewe kachukue kabisa moja kwa moja kule kule Talaa stand pale Mbezi, Magufuli. Ya, kesho utaamsha safari mwanangu. Mimi sitaki kuishi na wewe.
Poa mwanangu, sasa mimi nitafanyaje kwa kuwa umeshaamua na chumba chako mwenyewe, siwezi kukulazimisha. Sawa.
Sasa huku ili unainuka sasa, maana ile poa, unainuka unachukua mabegi mwanangu, vilago vyako. Tembea salama mwanangu. Ukiamua upange, ukiamua fresh mwanangu, fanya chochote unachotaka. Safari njema. Jomba toka, nishakupa nauli au? Rafiki yangu, mbona ubebeki sasa? Wewe. Haiwezekani mwanangu nikikaa na mtu siniche kama huyu. Yaani kila siku ni majanga, kila siku ni kitu fulani. Hadi kila siku toka ameingia kwenye maisha yangu ni majanga, majanga, majanga mwanangu. Mpaka nashindwa ifanyaje sasa. Aniachie geto langu bana, tajua mwenyewe family life. Akilalamika fresh, akinali fresh. Mtu gani mwanangu, mtu gani ambaye anashindwa kupambana?
Hivi wewe, hivi una akili aina gani wewe mwanangu wewe? Eh? Sina kuuliza wewe Karis. Eh? Hivi wewe nimezaa mtoto mimi au nimezaa jinga kweli wewe? Mbona una akili wewe? Unafanya nini hapa kwa mwanamke hapa? Eh?
Mama. Mama samahani.
Karis unanizalilisha. Unanizalilisha Karis. Karis, vipi kuhusu mkeo? Eh?
Mama samahani, naomba ukae kidogo tuzungumze.
Nakuuliza Karis.
Maana unavyokuja hivi hata hodi hujapiga. Mamangu.
Yaani aise. Yaani aise umeniuzi Karis.
Mama, excuse.
Umeniuzi kupita maelezo. Niache, niache Karis. Mimi nimekiona kiti naenda kukaa mwenyewe pale. Umenielewa? Umenielewa Karis? Mimi usinifanye mjinga. Mimi Karis nimekiona kiti. Nimekiona kiti Karis. Unakunywa kunywa tu mijuisi yako mimi naweza nikamwaga muda wote hii mijuisi. Uko na mihela yako hapa. Hivi kwa nini unafanya hivyo, unamtesa mwanamke wa watu kwa nini?
Mama samahani, nakuomba.
Karis.
Na mama.
Karis. Hakuna kitu ambacho ulichoniuzi kama kusikia kwamba wewe unaishi na mwanamke mwingine wakati unamuacha mwanamke ambaye mwenye kumcha Mungu anayetupa msaada hata kama tukiumwa yeye anatuombea. Eh? Kila aina ya section tunayokwenda yeye anatusaidia kupitia Mungu. Eh? Karis, upo na nani hapa Karis? Umefuata nini kwenye haya mazingira Karis?
Mama, nikuombe samahani, nikuombe radhi.
Hapana.
Nisamee kwa yote ambayo yanatokea.
Hapana Karis.
Lakini pia mamangu, ashakum si matusi. Niwe radhi kwa kila neno utakalozungumza. Kwa sababu neno usilolijua sio na usiku wa giza.
Karis, wewe unataka kuniaminisha nini ili nielewe Karis? Niaminishe basi nielewe, maana nimelia sana baada ya kusikia hili. Nimelia sana.
Nimehuzunika sana kwenye moyo wangu pindi ninapomwangalia yule binti aliyelelewa na wazazi wake kwenye maadili yaliyokuwa mema. Binti amenyooka, ananiwekea maji ya kuoga. Binti yuko vizuri kabisa. Karis, unakuja kuishi na machangu. Karis.
Mama, wale kwamba nimekudanganya. Ukweli ni kwamba hakuna mwanamke niliyempenda kama Skola.
Okay.
Wewe mwenyewe unafahamu. Mamangu umenizaa. Nimekaa tumboni mwako miezi 9. Siwezi kukongopea neno hata moja. Leo niko hapa kwa maumivu makubwa yanayonikumba mimi. Skola unayemfahamu wewe, ambaye ndio mkwe wako, ambaye ni mkazana wako, ambaye ni binti ambaye ulimpenda mimi nikampenda.
Okay.
Mama amenisaliti.
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Skola. No, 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 no. No. No, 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 usiniaminishe hivyo Karis. Karis, usiniaminishe hivyo. Skola hawezi kuwa msaliti Karis. Karis, Skola hawezi kuwa msaliti. Msaliti ni wewe. Eh? Unayapenda haya maisha haya, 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 haya. Haya maisha haya, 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 haya. Hizi pesa sijui ni za kifrimasoni. Yaani hata sielewi hizo pesa zimetoka wapi. Mimi binafsi yangu sina ulimbukeni huu Karis. Unanijua mamako. Niangalie nilivyo haya matunguo kichwani ndio ujue mamako mimi. Sinaga hivi vitu hivi, mimi sina tamaa ya hivi vitu hivi. Unakuja kwa ajili ya kutaka kuja kuishi kitajiri na mwanamke ambaye yani hujui pesa zake amezitafuta kwa njia gani? Eh? Ufahamu? Karis, nimekuzaa kwenye hili tumbo Karis. Kwa nini unakuwa limbukeni? Kwa nini? Eh?
Mama.
Karis, nyanyuka tuondoke.
No, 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 no. Mama sikiliza. Mama sikiliza. No, naomba ukae. Mama naomba ukae. Please, mama.
Hapana.
Mama, please naomba ukae.
Karis.
Mama.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto mwenzeni wamenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta. Mbele na unagiza nikitazama, mwanga hafifu sijui rana, taficha wapi sura yangu mimi.